Niletee ma X Factor wako na mimi nikupe X Factor wangu, si mwingine bali ni Libasse Gueye. Mechi mbili, asisti mbili, tuzo za mchezaji bora wa mechi mbili. Niletee makocha wako wote na mimi nikuletee kocha wangu Steven Robert Barker, ambaye yeye ndiye kocha wa kikosi cha Simba Sports Club. Kamshindilia Pamba 2-1, kaondoka na alama tatu ukanda ya Ziwa, jumla zinakuwa ni 6. Sasa ni mwendo mdundo kufuata ubingwa. Mara baada ya dakika zile 90 za jana zilizokuwa ngumi, Steven Robert Barker akasemaje?
Another three winning, a very tough game.
Yeah, it wasn't that tough, to be honest. I think it only became tough when we went down to 10 men.
Ushindi mwingine wa pointi 3, ingawa ulikuwa ni mchezo mgumu sana.
I felt before that we were in total control of the game.
Kwa kweli siwezi kusema ulikuwa ni mgumu sana.
Even second half of 10 men didn't really look like they penalty allowed them to get back into the game a bit, which then made the last 15 minutes a bit tough, but I felt we dealt with it well enough.
Nadhani ulianza kwa mgumu zaidi baada ya kubaki wachezaji 10 uwanjani. Kabla ya hapo nilihisi tulikuwa na udhibiti kamili wa mchezo. Hata katika kipindi cha pili tukiwa na wachezaji 10 hawakuonekana kama ni timu ambayo ingeweza kufunga.
So yeah, it's a difficult place to come to. So getting 3 points here is a massively important win for us.
Bila shaka penalty iliwarudisha kidogo kwenye mchezo na hilo likafanya dakika 15 za mwisho ziwe ngumu sana, lakini nilihisi tuliweza kukabiliana na hali hiyo nzuri.
Yeah, just obviously got to get ourselves recovered. Another big match coming on Saturday away to Singida.
Ni uwanja ambao si rahisi kuja kucheza, hivyo kupata pointi 3 hapa ni ushindi muhimu sana kwetu.
So we'll take this win and great effort from the players, good commitment, even down to 10 men, just the way they sort of played for each other and the togetherness and the unity.
Sasa tunapaswa kuhakikisha wachezaji wanapata muda wa kutosha wa kupona, kwa sababu tuna mchezo mwingine mkubwa Jumamosi ugenini dhidi ya Singida.
It's the resilience that we need to show during some difficult moments within.
Tunachukua ushindi huu kama jambo zuri.
It was disappointing that we got another red card.
Wachezaji wamefanya kazi kubwa na wameonyesha kujituma hata baada ya kubaki wachezaji 10.
It's something that we need to work on and ensure that we don't, because it does make it more difficult.
Namna walivyocheza kwa ajili ya kila mmoja, mshikamano na umoja ulionyesha mambo muhimu sana.
It's the second game, second red card.
Na huu ndio ustahimilivu tunaohitaji kuonyesha tunapokutana na nyakati ngumu mchezoni
How difficult is it coming for you as we go to the third match that you miss something?
Yeah, it goes without saying that when you've got suspensions, it does make it difficult.
kama hizi. Ni wazi kwamba inakatisha tamaa kupata kadi nyekundu.
But,
Ili ni jambo tunalopaswa kulifanyia kazi na kuhakikisha haijirudi tena, kwa sababu linaofanya mchezo kuwa ni mgumu zaidi kwetu.
teams don't win things and have success in sports that have success. So it provides opportunity for other players who were given a chance and to take those opportunities.
Huu ni mchezo wa pili wa kadi nyekundu ya pili. Unalichukuliaje jambo hili wakati tunaelekea kwenye mchezo wa tatu ambao tutakosa baadhi ya wachezaji?
But with 10 men, we've seen players are playing for their heart, they are playing for the team.
Ni wazi kwamba unapokuwa na
How proud are you?
Yeah, no, very proud.
wachezaji waliosimamishwa mambo huwa ni magumu.
I mean, obviously, when you're down to one player, you just got to be a little bit more organized, structured.
Timu hazishindi mataji wala kupata mafanikio kwa kutegemea wachezaji 11 pekee.
It helps when you've got a lead to defend.
Ni kikosi kizima. Hicho ndicho kinachowapa mafanikio.
So yeah, the commitment of the players has been really good.
Kwa hiyo hali hii inatoa nafasi kwa mchezaji mwingine kupewa nafasi ya kucheza na kutumia fursa hizo kujionyesha.
So I'm very happy for that because we will have moments in matches that the opposition are on top of us, whether we're down to 10 or we're not.
Lakini ukiwa na wachezaji 10, umeona wachezaji wakicheza kwa moyo wote, wanapambana kwa ajili ya timu.
It's just about seeing out those difficult moments and coming through it on the other side positively.
Unajivunia kwa kiasi gani hilo? Ndiyo, najivunia sana.
I think when we went down to 10 men, I felt before that we were in total control of the game.
Unapopungukiwa na mchezaji mmoja, lazima uwe na mpangilio mzuri zaidi, uwe na nidhamu kubwa katika mfumo wako wa kucheza.
Even second half of 10 men didn't really look like they would score.
Pia inasaidia sana unapokuwa tayari una bao la kuongoza ambalo unatakiwa kulilinda.
Penalty allowed them to get back into the game a bit, which then made the last 15 minutes a bit tough, but I felt we dealt with it well enough.
Kwa hiyo kujituma kwa wachezaji kumekuwa kwa kiwango kizuri sana. Ninafurahishwa sana na hilo kwa sababu tutakuwa na nyakati katika mchezo ambapo wapinzani watatawala na kutuweka chini ya presha.
So yeah, it's a difficult place to come to. So getting 3 points here is a massively important win for us.
Iwe tuwe na wachezaji 10 au tukiwa tumekamilika.
Yeah, we just obviously got to get ourselves recovered.
Jambo la muhimu ni namna tunavyoweza kuvuka nyakati hizo ngumu na kuhakikisha tunatoka upande mwingine tukiwa na matokeo chanya.
Another big match coming on Saturday away to Singida. So we'll take this win and great effort from the players, good commitment, even down to 10 men, just the way they sort of play for each other and the togetherness and the unity.
Kile la kheri. Huyu ni kocha Steven Robert Barker akieleza hayo mara baada ya dakika 90 za Pamba kumalizika. Simba wakiwa na alama zao 6, wamefunga mabao 4, wamefungwa bao 1.
It's the resilience that we need to show during some difficult moments in matches.
Sasa kituo kinachofuata ni Singida.
So it's
Je, watashinda? Mimi ni Almachius Kanyasi. Wakati tunajiuliza kama watashinda ama la, sisi kwetu ni ushindi kila siku, kwani tuna WhatsApp channel ambayo inakaribisha kila mmoja. Huku ni mikeka tu daily, na mpango wetu ni kutengeneza shilingi milioni 10 ndani ya siku 5. Unachotakiwa wewe ni chepesi sana. Bonyeza link niliyokuwekea kwenye bio ikulete moja kwa moja kwenye channel yetu, kisha tuanze kutengeneza fedha tukiwa pamoja. Unasubiri nini?